Vichwa kwa vilivyokaa. Welcome, welcome. Kwa hiyo tupo sambamba kuanzia mtalii wa ndani Baraka Kisezero, tunaomba mkanda.
Tunaomba mkanda.
Kwa hiyo tupo moja kwa moja kwenye swala hili. Huyo ni mmoja wa mtalii ambao kutoka Philippines, Lenz Lovia pamoja na kocha wake Miranda. Welcome. Welcome. Naomba
Mwema Tanzania.
mambo?
Habari yako? Napenda Tanzania. Mambo mazuri. Tuko tayari kulingana na mapango wa vita hii dunia ya mapigano ya Tarahia kusimamisha kwa raundi za kwa haki. Tunakuahidi kuwa tutakupa pambano zuri. Usipepese macho maana uko kwenye mshango. May the best man win, Tanzania versus Philippines. Asante sana.
Thank you very much. Thank you very much, coach.
Thank you very much. Asante sana. Kuna mwakilishi wa UBO ambao anatetea ubingwa wa dunia ambao Fadhili Majiha kutoka Tanzania, Dar es Salaam, ni mtaalamu wa kusini huyo. Hebu unatuambiaje mwanangu, watoto wa kusini?
Unalipate pano mara matambiko, maana yake unasema usikanyage sehemu ya ibada. Bondia kutoka Philippines kakanyaga sehemu yenye ibada.
Asante sana. Twende kwenye zoezi la uzito yule pale. Yule anakuambia unaliva pano patambiko, usikanyage hapa sehemu ya ibada. Kwa hiyo Mwanza ni mahala pa ibada. Sasa amekuja kuleta balaa lake. 53.3. Okay. Media, welcome. Welcome. Hiyo iko ndani ya weight. Iko ndani ya weight. Safi kabisa. Best of six. Thank you. Sasa Makonde kaongea Kimakonde. Tunaomba tutampa maiki aongee Kifilipino. Mkae tayari.
Bwana,
Bwana, na jambo la kiserikali.
Moroko, mbona aondoke bwana?
Una maiki unapewa tena.
Mpe maiki Makonde. Bwana Makonde ngoja. Makonde ngoja kwanza. Mbona Ndio unani sana.
Wa moto sana, niko Mwanza. Nakuja kuwafanyia kitu kizuri, nakuja kuwafundisha bondia Philippines ngumi zinachezwaje.
Bwana, nyumbani sasa hivi najua kwetu kusini wamekaa kwenye city wanaangalia TV yao. TV3 kupitia kifurushi Star Times. Unawaambiaje watu wa nyumbani kwanza?
Nawaambia watu wa nyumbani kusini, mimi ni mtoto wao, kwa hiyo wakae mkao wa kula kuangalia nini ninachokifanya. Sina mengi, naongea ulingoni. Bondia kutoka Philippines, mara nyingi watalii wanapokuja kutalii wanalipia pesa, lakini leo katalii sana. Ashafanya vitu kibao, lakini ulingoni leo, kesho Mungu akipenda atakuja kulipa gharama za utalii kupitia mikono yangu.